Angalia maajabu ya dunia hapa.
Wazazi, angalia chapati inavyoandaliwa chapu juu ya kichwa cha mtu. Mmewakinga wazazi, msimame kidogo.
Kichwa cha mtu kinageuzwa kuwa gesi, mtungi wa gesi.
Wakubali makamanda, mwakubali. Wa form 4 mmerara, mnawakubali makamanda, mwakubali. Wa vibe vibe vibe.
Kidato cha nne mkae chini muweze kuona vizuri.
Hawa jamaa hawezi kulala njaa hawa. Muda wote wanakula, haijalishi. Wazazi, kama kuna mzazi wa mtoto ambaye amegeuzwa gesi, usiogope. Hawa ni makamanda hawa, tunawaamini sana. Hii ni kazi ya Mr. Alfani na Mr. Kinyina. Wanafanya kazi kubwa sana kuwalea vijana wetu katika maadili haya ya scout.
Kwa wazazi ambao wanashuhudia tukio hili, jua kwamba una mascout kabisa, una makamanda nyumbani kwako. Hasa huyo wa chini kabisa huyo. Sije ukahangaika na kuni akati mtungi wa gesi unao kabisa. Simaanishi kwamba ni mtungi wa gesi, sema wanaonegesha tu hapo kidogo.
Wanageuza sasa pale chapati. Vijana wamesomea mambo, wameiva.
Kama umemkubali huyu hapa wa chini, unaweza ukamnunua ukaondoka naye nyumbani.
Wataalamu wa mapishi. Ukaondoka naye kama mtungi.
Nasikia kuna mzazi anasema bia ile
Twaja kubiura. Form 4 sijaona vitu vyenu.
Mmepika nini chakula?
Tuteke bitoke ne mpalage.
Hawa jamaa wameiva, sio wamesomea hivi vitu.
Naomba pilau na kachumbari.
Kwa hiyo hatufundishi tu kuwa na division 1, lakini pamoja na utaalamu kama huu. Hawa jamaa ukiwa nao katika eneo lako unaweza ukatengeneza kiwanda kabisa. Sasa wanapakua pale tayari kwa ajili ya chakula kimeiva sasa hicho. Muda si mrefu watazima jiko lao.
nami sijui anaonja hapo.
Tayari mheshimiwa mgeni rasmi, mzigo wetu tayari umeiva.
Aguli atwagutera mwenyo.
Tunaomba uje utuonje.